Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Kwa hiyo na mazishi hayo siku hiyo yalifanyika katika hali nzuri, walikamata beleshi wakazika badala ya kutumia mikono yao. Huko nyuma kweli walikuwa wanatumia mikono, lakini msiba wa juzi ambao tuliufanya Jumamosi walizika kwa kutumia beleshi, hawajatumia mikono.
Sawa sawa, shukrani sana Eugen Peter. Nahitaji pia kuhitimisha hapa, labda una lolote?
Tubaki tu hapo hapo, labda sababu ya vijana kutumia mikono na sio beleshi katika mazishi, tatizo ni nini?
Ni kasumba tu. Unajua ndugu mtangazaji, vijana hawa ukiwapeleka kwa namna ambayo ushawishi, mimi niseme kwa ufupi ni ushawishi. Akitokea mtu mmoja anasema kwamba kumuonyesha mwenzetu tunampenda, badala ya kutumia hivi vyombo basi sisi tutumie mikono yetu, kucha, ili kuhakikisha kwamba tunamzika mwenzetu vizuri. Ni kwao wao ni kwamba wanataka kuonyesha kitu kama upendo, lakini hata ni upendo ambao hauendani na ustaarabu wa kawaida wa binadamu. Kwa hiyo unapotaka kubadilisha kitu na unapotumia nguvu, basi inaonekana kwamba wewe hutaki kwenda na serikali, hutaki kwenda na taratibu, hutaki kwenda na jamii. Hilo ndio tatizo.
Na labda tamaduni za watu wako Mheshimiwa Diwani zilikuwa zinasemaje? Huenda labda zikawa ni tamaduni zao.
Hapana ndugu mtangazaji, sisi asilimia kubwa, pamoja na kwamba tumechanganyikana kwa sehemu kubwa, lakini jamii inayoishi hapa ni jamii ya Kimasai, na hao watu wote watatu ambao walishazikwa ni wa jamii ya Kimasai. Wamasai hawana tabia ya kuzika kwa kutumia mikono au niseme vidole. Wana tabia ya kuzika basi kwa kutumia majembe na beleshi. Hawana hiyo tabia kabisa. Kwa hiyo sio kitu ambacho ni yani wanafuata utaratibu uliokuwepo, hapana.
Na moja kwa moja labda Mheshimiwa Diwani, licha ya kuwakutanisha na viongozi wa kidini wa kuzungumza nao, labda mmejaribu kutafuta namna ambayo mna uwezo wa kuwaelimisha namna gani ambavyo wana uwezo wa kuwaenzi pia wapendwa wao ambao wameondoka duniani.
Ndio sababu nimekuambia ndugu mtangazaji kwamba hawa vijana mimi kwangu siwaoni kwamba ni wabaya, kwa sababu hamna ambao nimekaa nao wakanikatalia kitu. Hata mara kwa mara wanapotokea kwamba wanataka kufanya jambo, nikawepo hapo nikawashawishi, wanakuelewa na wana viongozi wao na wao. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba hawa vijana kinachotakiwa ni kuwapa elimu na kuwaonyesha upendo kwamba na wao ni binadamu kama binadamu wengine, na wasidharaulike kuonekana kwamba tu ni watu wa bodaboda au watu wanaokimbiza upepo kama viongozi wengine wanavyosema.
Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba vijana wa bodaboda ndio walikuwa wanafanya hilo jambo la kuzika kwa kutumia mikono, sio kwa vijana ambao wanafanya shughuli nyingine.
Sawa sawa kabisa mtangazaji, ni vijana wa bodaboda.
BT Busy Traffic.